Nauzungumzia ubingwa wa FA Cup na wanachama wa Yanga walikuwa na maswali mengi kwetu pia kwamba tuchukue ubingwa wa FA Cup au tuache ubingwa twende klabu bingwa tukimaliza kwenye nafasi za juu mbili. Nyinyi kama waongozi mpo wapi hapo?
Labda ni clarify tu, nafikiri watu wanashindwa kuelewa. Kwenye rank za CAF, mashindano namba 1 ni CAF Champions League. Mashindano namba 2 ndio haya Confederation Cup. Kwa hivyo timu ikichukua hata ubingwa wa FA Cup lakini ikawa kwenye nafasi za kuanza kushiriki Champions League, ya maana yake automatically hiyo timu itatakiwa iende kushiriki Champions League na sio FA Cup.
Sawa.
Sio Confederation Cup. Kwa hiyo hata kama sisi tunataka kwenda kuchukua ubingwa wa FA Cup, haituzuii sisi kwenda kushiriki Champions League tukiwa katika zile nafasi mbili za juu ambazo zinampa mtu qualification ya kwenda Champions League.
Kwa hiyo bingwa wana Yanga ambao wanatusikiliza ambao walikuwa na maswali, bingwa lazima kwenye kombe la shirikisho, pengine pia ligi kuu Tanzania bara.
Sisi Young Africans katika hali yoyote, hata leo likianzishwa kombe la kuku Young Africans akashiriki, malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Sisi hatuwezi kuwa hapa, hakuna kiongozi anaweza kuomba nafasi ya kuiongoza Young Africans, hakuna mdhamini anayedhamini Young Africans, hakuna mchezaji anayevaa jezi ya Young Africans ambaye atakuwa hana interest ya kuchukua ubingwa. Yoyote ambaye yupo affiliated na Yanga, malengo au azma ya yeye kuwa pale ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sio tu kombe, sio tu ligi, sio FA Cup, kombe lolote tunaloshiriki sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa.
Kuna ile kauli ambayo ulisema kwamba ikitokea Dar es Salaam Young Africans wamekosa ubingwa basi waulizwe GSM. Unalipi kuhusiana na kauli hiyo, kuhusiana na mwenendo wa ligi ulivyo hivi sasa?
Swali zuri sana na naomba pia nilijibu kwa maslahi ya watu wa Tabora na watu wa Uyui FM. Tarehe 13 mwezi wa kwanza 2021, unakumbuka kitu gani kilitokea?
Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo kikombe tayari.
Kilikuwa nini kile?
Kikombe.
Tulimpiga nani kile kikombe?
Simba.
Okay, hicho ni cha kwanza. Tunakwenda kwenye hatua ya pili ya sasa. Kesho kutwa tunashiriki mashindano ya FA Cup semifinal ambayo tunacheza hapa Tabora. Maana yake kuwa nusu finali ndio njia ya kuelekea finali, na ukifika finali ndio njia ya kubeba kombe, si ndivyo? Tuombe Mungu pia kombe hilo liwepo. Lakini niseme pia kwenye ligi tuko katika nafasi ya pili, na tunaendelea bado kupambana kwa ajili ya kupata matokeo na you never know nini kitatokea huko mbele. Niseme tu kwa uchache, kwa kurudia tena, yoyote ambaye aliyokopa Young Africans malengo yake ni ubingwa, sio tu viongozi. Maswali haya lazima waulizwe wachezaji, maswali haya lazima waulizwe wadhamini, maswali haya lazima waulizwe watu wote ambao wapo katika level ya management ya club ya Young Africans. Kama hatujachukua ubingwa, hii sio klabu ya kusindikiza watu. Kama kuna mtu anafikiria watu wamekuja Yanga kusindikiza watu, kama mnavyoona tuliweza kufanya jitihada za kumleta kocha mapema, Nabi, na kocha alikuja katika misingi ya kwamba experience aliyokuwa nayo ya Afrika, if you look at his CV utaweza kuona ameshinda Confederation Cup akiwa na club kutoka Congo Brazzaville, lakini pia ameweza kuingia quarter finals na ameshiriki mashindano ya kimataifa ikiwemo Champions League, na mwaka huu tumemwona akiwa na El Merreikh ya Sudan akiwa Champions League. Kwa hivyo tumemleta kocha mwenye experience ya Afrika, lakini pia mwenye mafanikio katika ukanda huu wa Afrika. Lakini la pili, tumemleta mapema ili aweze kupata nafasi ya kufanya assessment ya kikosi chake, kuangalia aina ya wachezaji aliokuwa nayo na kuangalia pia aina ya technical bench members ambao wako nao, kuona watu gani wanaweza kumsaidia kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa mwakani.
Namaliza.
In that regards, tunakuwa na mazingira mazuri ya kwamba kocha aliyokuwepo ataweza kutuvusha salama kuelekea kwenye msimu unaofuata. Zaidi ya hapo, tulichokifanya ni kutengeneza small committee ambayo kamati hiyo inabeba component tatu. Component ya kwanza ni technical ambayo inambeba head coach Nabi na assistant wake Hamadi, lakini component ya pili kwenye kamati hiyo inabeba watu wa administration ikiwemo wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na mwenyekiti. Lakini component nyingine ni sponsors ambao wapo na most definitely wanatokea GSM katika kuhakikisha wanaweza kufinance mradi mzima wa usajili wa wachezaji. Kamati hiyo ambayo inabeba hizo nguzo tatu imeshaanza kufanya kazi yake na kupitia baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa ni mapendekezo ya mwalimu na tumeshaanza kuyafanyia kazi. Ni washauri ni waase wanachama wa Young Africans waamini tunachokifanya na hatutakuwa tayari kuanza kutoa taarifa kabla hazijawa officially Processed kwa maana ya kuzikubali katika kamati zetu na kuanza kuzirelease kama taarifa kamili za club. Lakini mjue nyuma ya pazia kazi kubwa sana inafanyika na tunakijenga kikosi chetu kuelekea kwenye msimu ujao ambao utakuwa na mashindano ya kimataifa. Kikubwa ambacho tunakifanya ni kuleta wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana experience kwenye mashindano ya Afrika, wachezaji ambao watatupa matokeo kwa urahisi kwenye pitch. Waamini hivyo kwa msaada wa coach wetu, kwa msaada wa technical bench nzima, kwa msaada wa administration ambao wameamini na kwa nguvu waliokuwa nayo wadhamini, basi naamini tutaleta wachezaji wazuri na mwakani panapo majaliwa kwenye mashindano ya kimataifa tutaweza kufanya kitu kizuri inshallah.